Serve God because He is our Father and He has a purpose for our lives. Twatumikia Mungu maana yeye ni baba yetu, tena ana mpango na maisha yetu. Jeremiah 29:11 inasema, maana najua mawazo ninayekuwazia ni mawazo mazuri na mawazo ya amani, ya kukupatia mwisho uliyejaa matumaini. Praise the Lord. Tumeona wazee, tumeona watu wa Daudi walikuja wakiwa wamedhoofika kwa sababu ya madeni, kwa sababu mioyo yao iko na uchungu, kwa sababu ya magonjwa. Lakini wakati walikubali mtumishi wa Mungu na wakatumika katika chini ya mtumishi wa Mungu huyu ambao anaitwa Daudi, Biblia inasema kwamba they became mighty, mighty, mighty. In the book of Daniel anasema, they that know their God shall grow strong, they shall do exploits. Wale wamjuae Bwana Mungu wao watakuwa hodari, watakuwa hodari, watafanya mambo makuu, makuu, makuu. Roho ya ukuu iko mahali hapa. Na mimi nakuambia kama vile Mungu amekuleta hapa, na wengine wenu ambao sijawahi waona, hata hamjawahi niona kwa Facebook na niko huko, hamjaniona kwa TikTok, na Mungu amefanya tujuane. Nataka nikwambie kwamba neema ya ukuu itakuja juu ya maisha yako. Na haijalishi vile umeingia, lakini vile utakavyotoka utakuwa tofauti katika jina la Yesu. Umeingia hapa na kilio, utatoka na furaha. Umeingia hapa na umasikini, Mungu atakutajirisha. Umeingia hapa na kilio, utatoka hapa na furaha. Umeingia hapa maisha imekupiga, lakini nakuombea kutoka leo the anointing ya kukaa juu na ikae juu ya maisha yako. Umemwona Danieli?
Na moja mstari wa 32
Daniel chapter 11 verses 32.
B. Lakini watu wamjuao Mungu wao
Lakini watu wamjuae Bwana Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makubwa.
watakuwa hodari na kutenda mambo makuu.
You shall be strong and you shall do exploits. Yaani exploits ni mambo ambayo hakuna mtu mwingine kwenu aliwahi fanya. Mambo ambayo yatashangaza wale wanakujua. Mambo ambayo yatashangaza wale wanajua nyumba ya mama yako. Na jioni ya leo ninataka nitangaze, kuna mtu ambaye Mungu atakupatia neema. Utatoka hapa na neema ya kufanya biashara kwa njia ambayo si ya kawaida. Ninasema kuna mtu ambaye utatoka mahali hapa utapata kazi ambayo shetani atalalamika. Shetani atakuangalia na aseme ya kwamba katika hii nyumba hakuna mwingine aliwahi pata kazi kama hii. Sema amen. Mimi nakuombea katika jina la Yesu, nyumba ambayo haijawahi simama gari ya harusi, gari ya bibi harusi, gari ya bwana harusi, boma ambayo haijawahi simama gari ya bibi harusi au bwana harusi, siku ya leo ninakuombea kwa jina la Yesu, Mungu atafungua njia. Nasema Mungu atafungua njia. Nasema Mungu atafungua njia. Sema Mungu atafungua njia. Najua Bwana atatengeneza njia, atatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana, najua Bwana atatengeneza njia, atatengeneza njia kwa ajili ya. Sitakata tamaa, najua Bwana atatengeneza njia.
Atatengeneza njia kwa ajili.
Ajili ya
Nataka nisikie sauti yako. Najua Bwana.
najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Sema amen. Hebu inua mikono yako, sema Bwana Yesu, ninajua unatengeneza njia kwa ajili yangu. Sema najua Bwana anatengeneza njia kwa ajili yangu, kwa jina la Yesu Kristo. So Mungu ana mpango katika maisha yako, na kwa sababu ya hiyo Mungu ametuokoa ili tupate kumtumikia kwa masaa yetu, kwa nguvu zetu, kwa vitu vyetu ambazo ameweka katika mikono yetu. Praise the Lord. Praise the Lord. Na wakati ambapo mtu anaokoka na kumtumikia Mungu, jambo la kwanza elewa ya kwamba wakati ambapo utakufa na uende ukakutana na Yesu katika siku ya kiyama, katika siku ya hukumu, atakuuliza jambo moja: nataka unipatie hesabu ya miaka ile nilikupatia, ulinitumikia kwa njia gani? Wacha hivyo, unaona ukilegea, tukisema tutumikie Mungu, unasema mapasta ni pesa wanataka tu. Unasema mapasta wanatumia watu vibaya, ni kuwaambia tu watumike, wabebe spika, wafanye nini. Mungu atakuuliza hiyo swali. Kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 5 na mstari wa 10, Biblia inasema inatupasa sisi zote kusimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mmoja ahukumiwe sawasawa na matendo yake aliyetenda katika mwili, yawe mazuri au ni mabaya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Uelewe ya kwamba watu wale wameokoka hawatahukumiwa kwa sababu ya dhambi zao, watahukumiwa kwa sababu ya vile walitumika. Baada ya kuokoka, Mungu ametuokoa tumtumikie. Na Mungu atakuwa anauliza, nilipokuokoa na nikakuweka kwa kanisa la ATG Kahawa West, ulifanya kazi gani? Oh, unajua nilikuwa natoka kazi nimechelewa. Unajua, anakuuliza, na Jumapili ungepanguza viti? Na Jumapili ungepanga viti? Na mbona haungeimba? Mbona ungeshika microphone na ukaimba? Mbona mahali unafanya kazi haungehubiria mtu na aokoke? Maana maisha yako ni barua na inasomwa na watu wengi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako, pahali unafanya biashara, pahali unafanya kazi, pahali ambapo unaishi, unastahili uishi maisha ambayo yatamfurahisha Mungu, maisha ambayo yatamheshimisha Mungu. Eti kwamba ukisema umeokoka, watu hawana maswali mengi, wanajua fulani ameokoka. Siseme amen tena. Siseme amen tena. Hebu nguza mwenzako namna hii, mwambie wewe. Guza mwenzako tena mwambie wewe ni barua. Kuna wengi wanaangalia maisha yako, na unastahili uishi maisha yatakayemheshimisha Mungu popote pale ulipo. Nimesikia hiyo sauti imeenda ikipungua. Nimesikia tu wewe. Nikasema wewe. Alafu angalia mtu vizuri, mwambie wewe, ishi maisha kazini, kwa ploti, kwa biashara yatakayemheshimisha Mungu kwa jina la Yesu, maana utahukumiwa kulingana na vile uliishi hapa duniani. Sema amen. Sema amen. Unakumbuka ya kwamba Mungu hakutuokoa tuende mbinguni tu. Kabla hujaenda mbinguni una kazi ya kufanya. Kuna watu wataokoka kupitia kwako, Wakati ambapo wanakuona pale kazini, vile unaishi, unaheshima, vile unaishi, unamheshimisha Mungu, vile unaheshimu bwana yako, vile unaheshimu bibi yako, vile unaheshimu watu katika maeneo unaishi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sema mimi ni barua nasomwa na wengi. Sema mimi ni barua nasomwa na wengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi ni barua tena ambao watu wengi wanalisoma. Praise the Lord. Praise the Lord. So God wants to see our both faith and works. Mungu anataka kuona vitu viwili ndani yako. Jambo la kwanza, imani yako ndani ya Kristo. Jambo la pili, utendaji kazi katika hali yako ya mwili. Bwana asifiwe. Sema amen. So kila mmoja wetu kuna mtu ambaye ukimwambia left anaenda left, ukimwambia turn right ana turn right. There are people, kuna watu ambao uko na mioyo yao katika mikono yako. Ukimupigia simu anakusikiza. Huyo mtu unaweza ukaona kama ni opportunity ya kumleta kwa Yesu. Maana unajua mienendo yake. Sema amen. Ukamhubiria, na kwa sababu Mungu amekufungulia huo mlango uweze kumufikia, muweze kujuana, huwa mnaweza mkashare mambo mengi. Now use that one as an opportunity, as an open door to reach that person for Christ. Sema amen. Ndugu zako, dada zako, wale watu ambao mnaombana pesa na kukopana pesa, hao ni watu ambao unahitajika kuelewa hivi. So just as we service our cars because of their usefulness to us, God services those who serve him. Kwa sababu sisi tunafanyia magari zetu service kwa sababu ya umuhimu wao kwetu. Yanatubeba saa ile tunataka, yanatupitisha kwa mvua, yanatubebea mizigo, tunayapeleka service. Hivyo na wewe ikiwa ni mtu ambao umeokoka, uelewe ya kwamba naye Mungu atakupatia service kwa sababu ya faida yako katika ufalme wake. Eh? Ati? Eh? Eh. Exodus 23 verse 25. Kitabu cha Exodus 23 verses 25 to 26. Biblia inaongea kuhusu Mungu kukupatia afya. Anasema nitaponya nini?
Kutoka 23 mstari wa 25. Nanyi mtamtumikia Bwana
Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu,
Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako
naye number 1 atakibarikia chakula chako na maji yako,
na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako.
nami nitakuondolea ugonjwa kati yako.
Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba
Hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako.
wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza.
Sasa ukiangalia unaona kulingana na Mungu magonjwa yanafaa kuwa marufuku katika nyumba ya Mungu. Watu waliyetasa wakiingia wakiwa tasa wanafaa kutoka na watoto. No negotiation. Kwa sababu gani? Unapomtumikia Mungu anaondoa utasa. Maroho ya kubeba mimba na kumiskari sio sehemu yetu. Wale watu ambao tumezaliwa na Mungu haufai kustuka stuka ati kuna mchawi aliyesema hautazaa. Wewe unajua vizuri nitamtumikia Mungu, na nikimtumikia Mungu ataondoa utasa, ataondoa miscarriage. Ati? Ala? Ha? Ati? We? Ha?
Anasema ya kwamba hapata kuwa na yeyote ambao mimba yake itatoka. Hapata kuwa na yeyote atakayekuwa tasa. Tena anaongeza anasema tena hautakufa mapema. Anasema miaka yako itatimia. Utatimiza miaka yako. Hautaogopa mchawi mwenye anaua watu wenu kijijini. Hebu inua mikono yako, sema wewe mchawi. Sasa mikono hata unaona mchawi wa kwenu amekufunga mikono hata iinuke. Nimesema inua mikono, sema wewe mchawi wa kijiji chetu, ninakuamuru chomeka na moto. Wewe hautaniua vile umeua wengine na magonjwa ya kansa, na magonjwa ya sukari, na magonjwa ya presha. Kwa jina la Yesu sema I will not die but live to declare the praises of the Lord in the land of the living, in the name of Jesus. Sema amen. Sema amen. Siku moja kuna mtumishi wa Mungu alikuwa amejipeana kabisa kufanya kazi ya Mungu. Na siku moja mikora wakamshika na wakampatia acid. Acid ile highly concentrated, yani ile acid kali kabisa. Wakajua hiyo akimeza hata jua akikufa, atakatika katika mara na hata kufa. Na wakamweka kwa gari wamwangalia akikufa. Na wakatembea naye. Saa hiyo wamemkunyisha acid zaidi ya lita 1. Na wanatembea naye waangalia akikufa. Wakatembea, wakatembea, wakaona hakufi. Hata hana wasiwasi, hata hana dalili ya kukufa. Wakamuuliza, wewe hiyo umekunywa unajua ni nini? Akasema sijui. Wakamwambia hiyo asidi tumekupatia, wale watu wote tumewaipatia, kitambo ingia kwa tumbo namna hii inakuanga imemaliza mara yao na hakuna mtu amesurvive. Wewe mbona una survive? Mule jamaa akawaambia, watu kama sisi hatukufa kufangi ovyo ovyo. Watu wa aina ya nani? Sema watu wa aina yangu. Sasa hata unashindwa kujishika kifua. Hai. Wewe utasaidiwa aje? Sema watu wa aina yangu hatukufangi ovyo ovyo. Unainuka hivi kama umbu unakufa. Unasikia tu ulikuwa umetoka Kamae, unaelekea sijui wapi, umekongwa na nduthi. Sasa ai, wewe umekuwa bure kama inzi. Unakufa tu hivi. Sema nakataa. Hey, sema nakataa. Yaani tu unakula tu kitu mbaya kidogo, unaanza kuhara, kuhara kitambo ufikishwe hospitali umeenda. Sema sio mimi. Inua mikono, sema watu wa aina yangu hatukufangi ovyo ovyo. Sema watu wa aina yangu hatukufangi ovyo ovyo. Sema roho ya kukufa riswa, riswa, riswa. Wewe si mtu wa kukufa ovyo ovyo. Mungu amesema hapa keyword ni and ye shall serve the Lord your God, and he shall bless thy bread and thy water, and I will take sickness away from the midst of thee. Elewa ya kwamba magonjwa mengi ambao yako na watu duniani na magonjwa ambao ni sugu yanatokana na kile wanakula na kile wanakunywa. Mungu akibariki chakula chako na abariki vinywaji vyako, hauwezi ukakufa. Sema amen. Sema nitaishi. Sema nitaishi. Sema nitaishi. Sema nitaishi kwa jina la Yesu Kristo. So watu wa aina yako wakijipeana kutumikia Mungu, they don't die. They don't die ovyo ovyo. Sema I don't die ovyo ovyo. Sema I don't die ovyo ovyo. So unaona anasema kwamba as you serve him, he will service you. Atakufanyia service. Sema Bwana nifanyie service. Hata hii ugonjwa inanisumbua, Iondoke katika jina la Yesu. So number 2, wakati ambapo unatumikia Mungu kuna amani, kuna amani na furaha. Many believers report experiencing a deeper sense of inner peace, joy and fulfillment. Wakati ambapo unamtumikia Mungu, there is the inner peace. There is a sense of peace and inner joy and fulfillment. Yaani unasikia umetosheleka. Kitabu cha Isaiah 26 verses 3. Isaiah 26 verses 3.
Isaya 26 mstari wa 3. Utamlinda yeye ambaye moyo wake umemtegemea katika amani kamilifu,
Utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu,
kwa kuwa anakutumaini.
kwa kuwa anakutumaini. Thou shalt keep him in perfect peace, whose mind is stayed on thee, because he trusted in thee. Praise the Lord. Praise the Lord. Wacha niwaambie, kuna amani ya moyo. Kuna amani ambayo hauwezi ukapewa na pesa, hauwezi ukapewa na mwanamke, hauwezi ukapewa na boss, huwezi ukapewa na mzee. Watu wengine anasema hapa, anasema pastor, aki nikipata tu mzee, nitakuwa na amani. Kwa nafikiri kuolewa ni kukaanga hapo kwa kifua, amekupembelezanga hapo. La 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 la. Hata ukijikaribisha na kupika kama sungura. Wacha utoto. Wadada wale mko hapa, utapata wazee wazuri. Na wale mko na wao na ni wakorofi, Mungu awangeuze katika jina la Yesu. Sema amen. Yaani unapata ya kwamba kuna furaha na amani ambao hauwezi ukaipata kwa sababu uko na mwanaume. Hauwezi ukaipata kwa sababu uko na bibi. Hauwezi ukaipata kwa sababu una pesa. Mimi nasema ya kwamba kuna amani ya Mungu. Kuna amani ya Mungu. Sema amen. Anasema amani kamilifu. Amani kamilifu. Hebu sema Bwana, nipe amani kamilifu kwa jina la Yesu Kristo. Sema Bwana, nipe amani kamilifu katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo hiyo inakuja wakati mtu ameokoka, tena umejipeana kutumikia Mungu na nguvu zako. Sema amen. Lakini kama wewe ni ule mtu nataka tu, unajua hata naonanga, unajua mimi hufuga tukuku tudogo, niko na tukuku kidogo. Lakini kuna tukuku twingine nakaangalianga hivi nauliza haka kana faida gani kwa hii nyumba? Nasema jioni nizikapate hapa mchinje. Mnasikia? Baba kana kitu kanakula, kanakunya, kanakunyia hapo nyumba. Tunakafagilia. Ai. Sasa haka kametaka jana? Hapana. Na hii wiki yote weka kisu. Mwambie mwenzako labda hii shida uko nayo, kuna kitu Mungu anakuambia. Uamke unitumikie. Na wewe usikii. Unaona vile hata unaniangalia bado usikii. Nakwambia waambie mtu unaniangalia. Angalia mwenzako vizuri, mwambie labda hii shida uko nayo kuna kitu Mungu anakuambia. Uamke ufanye nini? Unitumikie. Praise the Lord. Watu wengine unaona wanahangaika na kazi. Unaona unapata kazi wiki mbili, Mungu anaangalia. Hawezi pata sadaka kwako, hata kwanza umeanza kuongea vibaya kuhusu kanisa. Hiyo kazi imeanza kukuchokesha, huwezi kufika kwa kanisa, Mungu anaikata kwanza.
Unalia, unakuja kanisa hiyo siku, woi Mungu, woi. Anakupatia tena siku tatu. Anaona bado hukusikia, anakata tena. Muulize mwenzako, huoni shida yako labda kuna kitu inakuambia Mungu anakuongelesha. Unajua Yona aliongeleshwa na Mungu na hakusikia. Akaenda akalala chini ya mti, Mungu akaikausha haraka haraka. Hakuelewa. Ai, Yona akaenda akachukua tikiti akapanda mashua. Akienda Mungu akaleta kisirani kwa hiyo meli mpaka akatupwa akamezwa na samaki. Akitoka hapo alielewa vile Mungu anasema. Muulize mwenzako, hii shida yako bado haijakufunza kitu. Si unaona hata bado haijakufunza, hata sasa hivi huwezi kuongea. Hebu angalia mwenzako vizuri, muulize, hii shida yako bado haijakufunza kitu? Kuna watu hapa shida yao Mungu anaangalia anashindwa na nimekufungulia kazi kwa nini? Kama hii kazi imekufanya uende mbali na mimi. Yeah. Kuna watu hawakuwa na nguvu ya kukatia wasichana. Sasa hii ameanza kwa WhatsApp. Juu kazi amepata, sasa ona. Sasa ile alikuwa na kazi, alikuwa tu mtakatifu. Anaingia kwa kanisa, unaona amenyenyekea. Pastor akisema inua mikono, unaona anainua haraka. Hata kabla pastor hajamaliza kusema inua, ashainua. Kwa hivyo anangojea aambiwe kile atasema. Ukimwambia sema, anasema kwa nguvu, in the name of Jesus. Saa hii vile amepata tu kazi, amenunua simu ya touch. Sasa vita imeanza tena kwa nyumba. Oh, sasa umeanza kuongea na Sofia. Sasa Mungu anasema, oh, kabla hujapata job Sofia hakukuwa. So nikikata Sofia atapotea.
Wafilipi 4 mstari wa 6 na wa 7. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Haja zenu na zijulikane na Mungu.
Na amani ya Mungu
Na amani ya Mungu
ipitayo akili zote
ipitao akili zote
itawahifadhi mioyo yenu
itahifadhi mioyo yenu
na nia zenu katika Kristo Yesu.
na nia zenu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. So Mungu anaangalianga faida zetu, kwa maana baraka zote tuko nazo ni kwa sababu ametuweka hai. Sema amen. Hakuna mtu anatafuta ndoa akiwa amekufa. Hakuna mtu anatafuta kazi kama amekufa. Hakuna tajiri yeyote kama amekufa. So Mungu kwa sababu amekupatia uhai, ndio unaweza ukaona nahitaji kazi, nahitaji mume, nahitaji mtoto, nahitaji biashara. Sasa because you are alive, God has kept you alive for the number one reason, to serve him. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. So wakati ambapo Mungu amekuweka hai, anataka pia aone katika uchovu wako umefika maombi. Katika uchovu wako umefika ibada. Sema amen. Watu wananyeshewa na mvua wakienda kutafuta kazi. Jumapili ikifika na kunanyesha, anasema nimechoka hiyo wiki yote, acha nijinyosha nyoshe. Lakini hiyo masaa angekuwa kwa ibada, hata angekuwa kazini 1 hour before hiyo time angekuwa na bado anachelewa kwa ibada. Maana kazi ni muhimu kuliko Mungu. Na mimi nakuombea Mungu katika jina la Yesu Kristo, pasifike hapo pashida Mungu anaileta kama ya Yona. Praise the Lord. Praise the Lord. Wakati Musa alikuwa hawezi kumkaribia Mungu, Mungu aliwakisha msitu ndio amkaribie. Biblia inasema akaja kuangalia kwa nini hiyo kabushi kanachomeka. Mungu akamwambia, toa viatu vyako. Sema amen. Sema amen. Mungu akiona ausikii sauti yake, huwa analeta jambo fulani litakayo kuleta karibu na yeye. Sema amen. Maana anataka kumiliki moyo wako. Sema amen.
All right. Ni hiyo mstari tu. Unaona anasema, for I have no like-minded. That is verses 20. Who will naturally care for your state. For all seek their own, not the things which are Jesus Christ. But ye know the proof of him, that as a son with the Father, he hath served with me in the gospel.
Maana sina mtu mwingine mwenye nia moja nami atakayeiangalia hali yenu kweli kweli.
Unaona anasema sina mwingine ambaye ako na nia kama yangu atakaye angalia hali yenu
Kweli kweli.
Kweli kweli.
Maana wote wanatafuta vyao wenyewe,
Maana wote watafuta vyao wenyewe,
sivyo vya Kristo Yesu.
sivyo vya Kristo Yesu.
Ila mwajua sifa yake,
Ila mwajua sifa yake,
ya kuwa ametumika pamoja nami kwa ajili ya Injili,
Maana mnajua sifa yake ya kwamba ametumika nami kwa njia ya Injili
kama mwana na baba yake.
Kama mwana na baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. You know, uhusiano wetu na wale watu ambao tunahubiria unafaa kuwa wa mzazi na mtoto wake. Kwa maana mzazi wako amekuzaa kwa njia ya mwili na mimi nimekuzaa katika njia ya imani. Imani hakuna tena. Mzazi wako amekuzaa biologically na mimi nimekuzaa faithically ama spiritually. Praise the Lord. Praise the Lord. So Mungu akanitumia na mimi nikakuhubiria Injili, nikakutoa mapepo, nikakuponya. Mungu akanitumia ukapata uponyaji ama ukapata ukombozi wako. Praise the Lord. Ukapata kumjua Mungu. So lazima uelewe ya kwamba uhusiano wako na mimi unastahili kuwa uhusiano wa mzazi na mwana. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na wacha nikuambie, kama haujawahi heshimu mzazi wako, ni ngumu sana kuheshimu mchungaji usiposaidiwa na Mungu. Kama uliwahi tusi na ukadharau mama yako au baba yako, huwa ni rahisi sana vile ulifanya mzazi wako wa kimwili ukajipata ya kwamba maneno ya mchungaji yanaingililia hapa yakitokea hapa. So wakati mwingi unaona wale watu unasemanga twende hivi, anaenda opposite. Inatuambianga sana huko nyumbani vile unaishi na wazazi wako. Unaweza ukasema ninapenda Mungu, naheshimu wazazi, lakini kuna kitu inatuambia there is something. If you cannot honor your biological parents, you cannot. It's very rare kupata mtu aheshimu mzazi wake nyumbani na anaheshimu mchungaji wake. It's so difficult. It is not deep, it's not simple, it's not easy. So ni lazima tuelewe ya kwamba uhusiano wako na mchungaji wako unastahili kuwa wa mwana na baba, mwana na mzazi wake. Sema amen. Sema amen. Na kama uliambiwa na baba yako tukutane saa 4 na mkakutana saa 4, isiwe ngumu, ili iwe ni rahisi mchungaji wako kuachilia baraka kwako. Mchungaji wako akikwambia unavaa vibaya dada, unavaa vibaya. Kuna watu wengine wanavaanga, unakuta dada amevaa nguo, yani unapata huyo msichana amevaa nguo, ukimwangalia hivi hapa hivi kitu hivi fura hivi fura hivi, anapita mbele yako kitu iko, unamwangalia unasikia mabutterfly zote zimeamka. Unajua sisi ni watu pia.
Kwanza wale hawajaokoka vizuri, anakuangalia hivi anaanza kuanguka. Mkimaliza service unaona hataki kusalimia mtu mwingine, wewe anatafuta. Ni hii kitu imefura hapa anatafuta. Si wewe. Si ati ni vile ati anataka kukusalimia. Ni hiyo kitu imefura hapa. Nakusalimia. Wewe msituangushie wandugu wale wameokoka juzi. Hapa najua ni ngumu sana kudali. Na mimi sikusemi wewe, lakini ukweli ni wa kwamba yaani unaona kandada kanapiga makofi, shangwe ale, kitu imefura hapa hivi, shangwe haleluya, unapata ndugu ameshasahau. Haleluya, shangwe haleluya. Unamwambia ndugu, kinua kitambaa. Haleluya. Hivi. Mwambie mwenzako tulinde wale wadogo kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wengine unasikia akisema pastor hakuna wanaume. Pastor, unajua mtu anaangalianga qualities, anaona kama saa hii uko hivi na nikikuingiza kwa nyumba yako yangu. Sasa unajua kuna mtu atajiuliza maswali aseme, ai huyu, acha niwaambie ukweli, hakuna mwanamke anataka msichana, as in, hakuna mwanamke anataka mwanaume irresponsible. Na vile vile hakuna mwanaume naye anatafuta mwanamke irresponsible. Praise the Lord. Praise the Lord. Sema hallelujah. Sema hallelujah. Mwambie mwenzako vaa vizuri ukienda kwa ibada. Tena hata ukiwa huko nje, elewa ya kwamba wewe ni barua. Wewe ni nini? Watu wakijua wewe ni mshirika wa ATG, kuna kitu wanasoma wakikuona. Praise the Lord. Praise the Lord. Sasa wakati pastor anakupata, Si suruali zingine zinakuwa zimetokea hapa na umevaa kanguo akaifichi. Suruali iko imefika hapa hivi. Hii ingine imeshika kitu imeinuka huku hivi. Hey. Pastor anakuambia Bwana Yesu asifiwe sana wewe. Kwa sababu hata wewe unaona aibu kusema amen. Wanaume wale tuko hapa tununulie wake zetu manguo za kuheshimisha Mungu. Na wadada wale wako hapa pia tununue nguo za kuheshimisha nani? Ati? Ati? Sema amen. Tena number 2, don't be an unknown factor in the church. Usiwe ule mtu unakaanga kama mtu mgeni. Ukiingia hapa, tafuta jambo ambalo litakuunganisha na moyo wa mchungaji. Ni nini litakuunganisha? Nikikuita maombi, njoo tuunganike. Sema amen. Nikisema tuje ibada, njoo mapema. Don't be unpredictable. Number 3, hakikisha ya kwamba kuna kakitu umejituma kufanya katika madhabahu. Mungu aone jasho lako limetokea katika madhabahu. Sema amen. Sema amen. Biblia imesema, but ye know the proof of him that as a son with the Father, he hath served with me in the gospel. Tunataka wana, tunataka wandada, tunataka wandugu ambao watatumika alongside their pastor. Sema amen. Sema amen. Kwanza tu ingia kwa mfuko wako useme ya kwamba mimi ile maji yote mchungaji wetu atakunywanga hii mwezi nitainunua. Kwa sababu gani? Mchungaji wangu ananiombeanga, mchungaji wangu ananilisha neno la Mungu. Sema amen tena. Tunasema zanani sasa mumeanza ile mambo yenu ya kuitisha pesa. Bwana asifiwe sana. Wangapi uko hapa wazazi wako wako hai ama mzazi wako ako hai, hata kama si wote, mmoja ako hai? Weka mkono juu. Weka mkono juu. All right. Wangapi Wangapi una wish ungekuwa na uwezo ungefanya mama yako au baba yako aheshimiwe kwa kijiji? Alright? Na ni kwa nini pia usitie juhudi na useme ya kwamba kupitia kwangu pia, kwa hiyo kidogo nikigawia baba, nikigawia mama, na mimi pia mchungaji wangu, maana ananiombea. Bwana asifiwe sana. Maana anafanya nini? Ananiombea. Nikiwa na shida ananishauri. Wangapi uko hapa uliwahi kuja nikushauri nikakulipisha pesa? Weka mkono juu. Oh, hakuna? Hakuna mtu niliwahi kuitisha kitu ya kukushauri? Kwani nimekuwa mzuri aje hata mimi kama nitakuitisha? Hakuna? Ai. Alafu elewa ya kwamba unajua si ushauri yote tu inatoka hivyo. Mimi nimeenda shule. Wacha hata wacha kusoma Biblia peke yake. Nimeenda shule. Nimegraduate mkiniona na macho yenu. Praise the Lord. University. Na si kusomeshwa na church. Nimejipeleka mwenyewe na pesa yangu. Nikapata hekima, nikapata maarifa. Ukija ukiwa na kilio, ninajua jinsi ya kukushauri. Nikiongezanisha na ya Mungu, sasa mambo inakuwa mazuri. Sema amen. Sema amen. So, wakati ambapo unakuja kwa ofisi yangu, hiyo hekima unakujia nimeigharamikia kwa uwezo wa pesa yangu. Sema amen. Na sinja kulipisha. Ukienda kwa mtu wa kushauri, anasema si amesoma. Ukienda kwa psychiatrist, amesoma. Anasema kabla hujaingia 5,000. Kabla hujaingia tuongee 1,000. Na kila therapy section ni 500 ama ni 1,000. Sema amen. Lakini mimi nakupa bure. Sasa na wewe ukifaulu ufai kuhisi uzito wa kukua baraka kwa mchungaji. Sema amen. Wacha watu wa dunia waongee kwa sababu hawatakosa kitu ya kuongea. Hata ukikataa kufanya, they will still have something against the men of God. Praise the Lord. Praise the Lord. Useme ya kwamba mchungaji ananiombea. Kama leo unaona hata ukiona watu wanasaidika, unapata mimi kama leo nafikiri kama nimejiekelea kwa kitanda ni kama saa 11 na dakika kidogo. Kidogo tu nikasema wacha nipumzike kidogo wakati familia inatengeneza kachai. Na saa 2 kabla haijafika nilikuwa hapa. So nimelala dakika kama ngapi? Around less than 1 hour. Lakini nilisoma Biblia na nikaomba mpaka asubuhi ili nipate kitu ya kutoa mapepo yako, nipate nguvu ya kutoa mashetani zako. Sema amen. Sema amen. Sema amen. So wakati ambapo kama wewe una wish kufanyia mama yako vizuri na baba yako na mchungaji wako ambaye anakulinda kiroho, praise the Lord, unastahili kuwa baraka kwake bila kusikia. Don't feel, usihisi ya kwamba kuna kitu kinafaa kukuzuia. Sema amen. Be a good son and a daughter of the kingdom of God. Sema amen. Sema amen. So kama baba, kama vile mwana anafanya kazi pamoja na baba. God bless you. Kama vile mwana anafanya kazi pamoja na baba, na wewe fanya kazi. Sema amen. Fanya nini? A day is coming. A day is coming. You are becoming a mighty man of valor. You are becoming a mighty man, a mighty daughter of this kingdom. Sema amen. Sema amen. Wengine wenu nimepanda mbegu, mtakuwa ma reference, mtakuwa ma apostles, mtakuwa ma prophets na ma prophetesses. Sema amen. Sema amen. Mtakuwa watu wazito katika mambo ya rohoni. Sema amen. Sasa kila unapanda leo utavuna kesho. Sema amen. Wakati Mungu atakuinua, akufanye mchungaji, akupate mwimbaji mkubwa, watu watakuita. Utaona wamesema na wewe ni mtumishi wa Mungu, umetuhudumia kwa Umekuwa baraka kwetu. Unaona wanasema hii kabahasha, mtumishi wa Mungu umeimba vizuri, enda nayo. Sema amen. Nataka kuombea kila mtu kwa hapa na unaamini Mungu ya kwamba unaweza ukakuwa mwimbaji kwa hii madhabahu, unaweza ukakufanya kitu kwa Mungu katika nyumba ya Mungu. I want to pray for you right now in the name of Jesus. Hebu nitaka nione mtu kwa hapo unasema mimi nataka kukua mwimbaji kwa hii madhabahu. Nikipata njia ninaweza tumikia Mungu kama mwimbaji. Weka mkono juu. Weka mkono juu. Sema mimi nikipata njia kwa hii madhabahu naweza kukua mwimbaji. Weka mkono juu. Weka mkono juu vizuri. Siogope. 1 2 3 4. Weka mkono juu. Weka kama unaamini tu unaweza. Unaweza. Na usilete mang'aa yako hapa. Weka hayo wengine wanakujanga hapa na mang'aa. Unamwangalia vile amefura kama kupe. Unamwambia wewe huwezi hapa wewe. Wewe kwanza kaa chini. Weka mkono juu vizuri, unasema mimi naweza kukuwa mwimbaji. 1 2 3 4 5. Sasa kama nyinyi mnaweza kukuwa waimbaji, eh? I want you to be serious. Sema amen. Kwanza saa hii, si leo wanabaki. Waimbaji wanabaki wanafanya kitu. Usituletee maharaka zako hapa. Oh, najua mtoto yangu, we hata sisi tuko na watoto. Ama unaona hawa ni matasa. Wana watoto. Sasa kwa sababu wewe unajua mtoto yangu, wewe. Ukikuwa mchungaji, ukikuwa mtumishi wa Mungu unajinyima. Unafanya nini? Hakuna mtu ambaye ni mtumishi azinyimi. Si mimi nimejinyima usingizi yangu. Eh? Sema amen. Hizi siku za maombi, nani alinipigia simu? Jane alinipigia simu. Na nimeshinda mkutano. Nilikuwa nimeamka saa ngapi? Saa 6. Nikaomba mpaka saa 10 na saa 10 kamili. Nikajiekelea 1 hour kwa kitanda. Hiyo ni Thursday, ni ya Thursday. Nikajiekelea 1 hour, nikaamka nikaoga. Nilikuwa na mkutano mkubwa sana town. Nikaenda nikakuwa town. Nimemaliza hiyo mkutano, naona simu ya Jane. Ai, Apostle, tumefika tuko hapa kwa mlango. Tulikuwa tunakuja maombi. Ah, kwani ni saa ngapi? Saa hiyo ni saa 11. Nikatoka straight. Nikifika nilipata wameketi pale nje. Saa hiyo ni saa 12 na dakika 2 ama 3. Sikupanda kwa ofisi juu, nilikuja straight. Nikakuja hapa. Nikaweka vile nilikuwa nimebeba vitabu pale, nikaingia hapa nikasimama, nikamwambia Bwana asifiwe, tusongeane. Nikaanza, tukaenda karibu saa 2. By the time nafika nyumbani saa ngapi? Hakuna mchungaji ambao, hakuna mtu anatumikia Mungu asiyejinyima. Sema amen. So ukikuja hapa, usikuje na haraka, hapana, jipeane kwa uongozi uliyewekwa. Sema amen. Sema amen. Na mimi hutawahi niona nikikusimamia kwa praise and worship. Kuna viongozi wale wanasimamia na wao, wewe watii tu. Usikubali kuingiana na watu wa siasa, ingiana na watu wale wako positive. Kwa sababu gani? Unajua kutumika kwako si bure, kuna kitu Mungu atakupatia. Sema amen. Weka mikono yako juu, sema Bwana Yesu, ninaomba unipe neema ya kutumika na kufanya kazi yako mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo. Wangapi ungetaka kukua Asha? Asha ni yule mtu unasalimia watu pale kwa mlango unawaambia Bwana asifiwe sana, haleluya, karibu sana kwa kanisa. Hapa ni ATG Kahawa West, hapa utabarikiwa. Unamleta, unamwambia, unamsindikisha, unamleta kwa kanisa, unamwambia hapa kalia hapa, kalia hapa. Sema amen. So kutoka na Sunday ukipangwa na wewe usijipangue. Na watu wengine wanakuanga manga, ai kwani unanipanga kama ni mtoto? Si ati tunajua wewe si mtoto, si umetoka nyumbani vizuri na hujasindikishwa. Sema amen. Sema amen. Wangapi unajua unaweza kukua Asha kwa hii madhabahu? Maureen, nani mwingine? Unaweza kukua Asha. Wewe unaweza panga tu watu. Unaweza sema tu kaa hapa. Masaa ya kutoa fungu la 10 unachukua bahasha, unawaambia ndio hii, weka fungu lako la 10 hapa. Unapeana, inawekwa hivyo. Tukianza kuombea watu, saidia watu, we hivyo. Unaweza kukua Asha. Asha Ni kazi muhimu sana. I'm telling you the truth. Unafanya kazi pamoja na mchungaji. Tuko na Maureen, nani mwingine? Weka mkono juu vizuri. Tuko na our sister, nikumbushe jina? Roseline. Thank you. Nani mwingine? Tuko na Roseline, tuko na Maureen, nani mwingine? Yeah. Umesema hamtaki kuoa maasha. Sema amen. Sema amen. Hebu nione kwa mkono, kuna mtu una kitu unajua unaweza fanya kwa nyumba ya Mungu na kwa roho yako useme mimi naweza fanyanga hii kitu. Weka mkono juu. Wachana hao sasa wameinua mkono. Wengine unasema mimi kuna kitu naweza kufanya. Ha? Unaona kama sasa Saimo anafanya vizuri, anafanya ni sawa. Nani unaweza nani?